Mtazamaji wa Mshindo TV, kutokea katika kiwanja cha basket hapa Mao, tumepata nafasi ya kuongea na Dullah Zungu, miongoni mwa wachezaji nguli wa basket hapa Tanzania, na leo kupitia kampuni ya Zyba, taasisi inayojishughulisha na mpira wa basket hapa Zanzibar, wamekuja kumkabidhi zawadi na cheti cha shukrani kutokana na kile ambacho amekifanya kama kuweka alama katika mpira wa basket hapa Zanzibar. Dullah Zungu kama unakumbuka vizuri, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshacheza timu nyingi sana. Ameshacheza hadi Uganda, ameshacheza hadi nje ya Afrika kupitia mchezo huu huu wa basket hapa Zanzibar. So tupo na Dullah Zungu, ameongea mengi sana, lakini pia mkurugenzi wa taasisi ya Zyba hapa Zanzibar naye pia kwa upande wake ana lipi la kusema kuhusiana na Dullah Zungu pamoja na mpira huu wa basket.
Asante sana. Kwanza niseme tu kuwa mpira wa kikapu Zanzibar ulikuwepo na utaendelea kuwepo, lakini kuna ngazi tu tofauti. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wote na wanakikapu kwa jumla. 2024, kuanzia 2024 tunakwenda kukisogeza mbele kikapu pale wakongwe wenzetu walipokiacha. Kwa hiyo 2024 kikapu tunakwenda kukisogeza mbali zaidi inshallah, kwa uwezo wa Mungu na kwa support zenu wana kikapu wenyewe. Ndio tulichokiona kwa Brother Dullah, legend wa mpira wa kikapu Afrika, nasema Afrika. Tulichokiona ni ule ukubwa wake, thamani yake na heshima yake. Kwa hiyo kama tumeona hayo tukasema hapana, haiwezekani. Sasa hivi ni miaka mingi sana, kuna vitu vingi tumejifunza kwa Brother Dullah. Kuna wengi wamekuwa inspired kwa Brother Dullah. Kwa kweli kwa kukaa kimya sio haki. Tukasema ngoja tumzawadie zawadi ambayo itakuwa ni yenye thamani ya heshima. Ni zawadi ambayo ni ya kutambua mchango mkubwa aliotoa Brother Dullah kwenye tasnia ya mpira wa kikapu Zanzibar na duniani kwa jumla. Sisi wanakikapu tuna kazi moja kubwa na ya msingi. Kabla ya kuwalaumu hao wadhamini wenyewe, sisi wanakikapu tuna kazi moja kwanza. Tuna kazi ya kukifanya kikapu chetu kiwe kikubwa. Hilo la kwanza. Ili sasa hao tunaotamani watuunge mkono waje sasa. Lakini mbali na hilo pia nina ombi na ushauri kwa hao wadau. Tusisubiri mpaka kitu kikue. Kama tuna lengo nzuri, tuna nia nzuri, tusisubiri kitu mpaka kikue ndo tuje kukisupport. Tuanze nacho kikiwa chini. Kama nia yetu ni kukuza kwa usawa, tuanze nacho kikiwa chini, tukiinue, na mwisho wa siku itakuwa ni kwa faida na sifa ya taifa letu.
Kweli, to be honest, basketball toka nimerudi hapa kutoka nje, kulikuwa hakuna activity yoyote ya basketball. Nafikiri kama utafuatilia, kulikuwa kuna matatizo ya uongozi wa basketball, so now tunajaribu kuweka sawa, and kwa sababu niko hapa kama miaka 3 sasa hivi, kulikuwa hakuna hata ligi ya Zanzibar, ni tournament tu. Kwa hivyo I hope kwa sasa hivi watu waliokuwepo watageuza at least mchezo wa basketball urudi kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu kuna opportunity nyingi tu sasa hivi za kuendeleza mchezo wa basketball, kwa sababu ukiangalia kama serikali wanatia mkono wao kwenye michezo yote. Kwa hivyo inatakiwa ni serious ya chama au viongozi waliokuwa wamechaguliwa kwenye basketball. Na hakika mi na watu wengine, wadau wengine wa basketball, tukiwa pamoja, tukikaa pamoja, hichi kitu kitaendeleza na tutakuwa mfano mzuri katika kisiwa chetu Zanzibar. Naomba vijana wasivunjike moyo, kwa sababu huu muda ni wao, na mimi naamini kama tutakaa pamoja na vyama vya basketball na vyama hivi vya federations za basketball, tunaweza tukafanya kitu kizuri na tutapata wachezaji wazuri tu kutoka Seychelles. Nimecheza miaka different season. Nilianza kwenda kule 2003 nikamaliza mpaka 2006, and then nikaondoka nikaenda Uganda 2010, And then nikakaa kidogo, nikaenda tena Seychelles mpaka hii 2020. Na timu nilikuwa nimechezea kule Seychelles ni Premium Cobra, hiyo ni timu yangu ya kwanza, na second team hiyo nimechezea wakati nimerudi tena ni Baya Basketball.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.